Wawili wa chumba kimoja cha habari humu nchini wamevamiwa na maafisa wa polisi kaunti ya Turkana wakiwa katika kazi ya ukusanyaji habari, kisa ambacho kimeripotiwa katika kituo cha polisi cha Turkana. Yamkini Rashid Lorogoi na Lucas Ngasike walitishiwa na kunyanyaswa na maafisa hao wa usalama na kisha kufukuzwa kutoka chumba kimoja cha katika chuo kikuu cha Turkana mjini Lodwar, ambapo walikuwa wakiangazia hafla ya IEBC kuidhinisha wagombea mbalimbali wa kisiasa. Maafisa hao wa polisi wakiwaonya wanahabari hao dhidi ya kupiga picha shughuli hiyo. Hebu tazama iliyotokea.
Wanahabari ni muhimu sana kwetu. Nasikitika sana polisi walipofanya hivyo, na ikiwa naamini polisi hawatafanya hivyo bure, lazima pengine wamepewa maagizo fulani kutoka kwa IEBC kuwa wazuia wanahabari, na kama IEBC wametoa hiyo amri ya kuzuia wanahabari, walikuwa wanaficha nini?
Sisi wanahabari ni stakeholders wetu kabisa, ambao wao ndio watu wanatufanyia voter education, wanaelimisha wananchi mambo ya uchaguzi, na sisi hatuja.
Hii picha na uniform. Usipige. Asipige. Ongea na hii mtu. Ongea na hii mtu. Asitupige picha.
Wewe.
Asitupige picha. Asitupige.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa. Asipige picha nitavunja.
Sawa. We wacha. Hapana, wacha.
Nitavunja.
Wacha. Wacha.
Nini? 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 Niko kazi yangu, niko kazi yangu. Niko job yangu, niko kazi yangu. Niko kazi yangu. Niko kazi yangu. No, no, no. Niko job yangu, niko kazi yangu. Niko kazi yangu. Niko kazi yangu.
Mama, kwa sababu ya mama, tafadhali. Kwa sababu ya mama.
Si niko kazi yangu bwana. Niko kazi yangu. Nini?
Wanataka kucancel mama.
Si mimi niko kazi nini?
Unajua wanaweza mama bwana.
Nini Sasa relax, relax, relax. Tulia. Tulia.
Na mtazamaji, samahani kwa mtafaruku huo wa picha. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu Turkana wamekosoa kisa ambapo maafisa wa polisi waliowatishia na kuwafurusha wanahabari waliokuwa wakiendeleza shughuli ya kupiga picha zoezi la IEBC kuidhinisha wagombea mjini Lodwar. Mwanaharakati Eliud Emeri amekemea kisa hicho huku akisema kinakandamiza uhuru wa wanahabari, usemi ulioungwa mkono na msimamizi wa uchaguzi kaunti ya Turkana Amos Obonyo.
Wanahabari ni muhimu sana kwetu. Nasikitika sana polisi walipofanya hivyo, na ikiwa naamini polisi hawatafanya hivyo bure, lazima pengine wamepewa maagizo fulani kutoka kwa IEBC kuwa wazuia wanahabari, na kama IEBC wametoa hiyo amri ya kuzuia wanahabari, walikuwa wanaficha nini?
Sisi wanahabari ni stakeholders wetu kabisa, ambao wao ndio watu wanatufanyia voter education, wanaelimisha wananchi mambo ya uchaguzi, na sisi hatujapiga wanahabari hata kidogo. Na wale security sector hao pia ni wadau wetu kwa upande wa kutupea security. So hakuna siku tumepiga waandishi wa habari, hasa Turkana County. Naweza ongea tu ya Turkana County, sijaona hiyo shida kwa Turkana County.
Kwa sababu nashindwa kuelewa kwamba mimi ninaamini kwamba polisi ndio wanaelewa sheria na utaratibu pamoja na itifaki ya kufanya kazi. Lakini hapa kidogo naona mara nyingi sisi waandishi wa habari kwenye kaunti ya Turkana kumekuwa na visa nyingi. Kila mara mwandishi wa habari akiwa hapa, polisi amepitia upande fulani. Mara kidogo umesimama hapa, polisi juu haileti tabia nzuri na si picha nzuri hii.
Truly, this is things that have been happening in Turkana County to our journalists. And this means that our journalists have been profiled and their life is at a threat. And now that we have 2 months left to the general election, we have fear, they also have fear that they may not perform their duty in making members of the public aware of the ongoing campaigns and even covering the D-Day for the election.
Kenya.